Rais Paul Kagame wa Rwanda amesema hajui kama vikosi vyake vya jeshi viko ndani ya taifa la Kongo. Na hii ilikuwa ni kwenye mahojiano aliyokuwa anafanya na mwandishi wa CNN anajulikana kama Larry Madowo. Kwa hiyo alipomuuliza swali la namna hii kuwa je, askari wako na vikosi vyako viko katika taifa la Kongo vikipigana ama kupambana, Rais Kagame akasema sijui. Lakini kabla sijaenda mbali sana, labda ningetamani niweze kuisikia hii interview kidogo, alafu niendelee hapa kukuambia, na wale ambao sio English speakers, wale ambao hawaongei Kiingereza, basi nitajaribu kufafanusha ni nini hasa ambacho Rais Paul Kagame amekiongea.
This fighting that has been going on from its inception was caused by DRC, not by Rwanda. These same people who are fighting, right, for their rights, didn't come from here.
So let me ask this directly, Mr. President. Today, on the 3rd of February, does Rwanda currently have any troops at all in Eastern DRC?
I don't know.
You're the commander-in-chief.
Yeah, there are many things I don't know. But if you want to ask me, is there a problem in Congo that concerns Rwanda and that Rwanda would do anything to protect itself? I'd say 100%.
Does this risk a war in the region?
I don't know. I don't think anybody is interested in war. I even don't think Tshisekedi is interested in war himself. But he has been encouraged in that direction by people showing up to fight for him his wars.
That Rwanda exports coltan, for instance, which does not exist here, is smuggled from DRC.
No, please, I invite you. We'll show you where we mine coltan. But what
Does Rwanda export any other minerals that are smuggled from Eastern DRC?
I don't know about that, because that in any case can't be the problem. People who are benefiting from minerals of Congo more than anybody else are South Africa and these other Europeans who are making noise about it.
The comparison has been made that you are the Vladimir Putin of Africa, that he attacked Eastern Ukraine, claiming to protect the ethnic minority while having an eye on the minerals there.
I may be called anything. What can I do about it? But I am what I am. I have to be who I am.
Umemsikia alichokiongea, maana alipoulizwa swali kama troops zake au vikosi vyake vya jeshi viko ndani ya Kongo, Rais Kagame alisema yeye hajui, na mwandishi huyu akawa kama ameshangaa kidogo, kamuuliza lakini wewe ndo amiri jeshi mkuu? Akasema sielewi kila kitu kinachoendelea, kwa ndio maana nimekujibu hivyo, nimesema sijui. Lakini katika kitu kingine pia alichokiongea akasema, ukiniuliza kuwa je, kuna movement zozote za Kongo ambazo zinasababisha usalama wa hali ya taifa la Rwanda kutokuwa salama, ziko hizo, nitakuambia yes, na kama ni kuchukua hatua nitachukua hatua. Mwandishi akamrudishia swali tena kuwa je, hauoni hili litakuwa linasababisha vita kwenye ukanda huu? Akasema hakuna mtu ambaye yuko interested na vita, hata Felix Tshisekedi mwenyewe sidhani kama yuko interested sana na vita, ila kuna watu wanaomshawishi. Ndio maana ametumia hiyo kauli kuwa kuna watu wanaomencourage ili aweze kupigana vita. Na swali likaja tena la mwandishi wa habari kuhusiana na madini haya ya coltan, kuwa kwanza Rwanda haina migodi ya coltan, lakini Rwanda ina export madini ya coltan. Sasa ni je, sio haya madini yanayochukuliwa Kongo? Yeye President Kagame akasema hilo yeye halijui, lakini akawa ametupa lawama upande wa kuilaumu Afrika Kusini kuwa Afrika Kusini ndio inayoiba madini katika taifa la Kongo, pamoja na haya mataifa makubwa ya huko nje ambayo yamekuwa yakiipigia kelele Rwanda kuwa Rwanda ni mnufaika mkubwa wa madini au rasilimali zilizoko pale Kongo. Ndio maana Rwanda imekuwa ikishutumiwa kusapoti makundi ya kigaidi kama vile M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakataa. Lakini pamoja na hilo, Huyu mwandishi tena akamuuliza sasa, okay, kabla ya kumuuliza hili swali alilomuuliza, kwa sababu alimuambia kuwa watu wanakukadiria kuwa wewe ni Vladimir Putin wa Afrika kwa sababu ya Putin naye alisema kuwa anaenda kuwasaidia raia hawa walioko pale Ukraine, lakini alienda huko kwenda akaanza kuchukua madini kule. Ndivyo ambavyo huyu mwandishi alimuuliza, kwa mujibu wa watu wanavyosema, na mataifa makubwa by the way ndio yanayoongea, na yeye huyu Paul Kagame ili swala alilikataa. Lakini kitu kingine ambacho amekiongea, kwa nini amelaumu Afrika Kusini? Kwa sababu mnakumbuka kumekuwa na mgogoro unaoendelea kati ya Rwanda na Afrika Kusini baada ya askari wa Afrika Kusini kuweza kuuawa au katika kile ambacho walikuwa wanakiita ni mapambano kati ya M23 na haya majeshi ambayo yako pale kwa ajili ya kulinda amani. Kwa hiyo hilo ndilo jambo ambalo liko au jambo hilo lilivyo hivyo. Kwa hiyo watu wengi sasa wameichukulia hii kauli ya mtaalam Paul Kagame au rais wa Rwanda huyu mheshimiwa Paul Kagame kuwa ni kauli ambayo imekaa kisiasa. Kwa sababu kama amiri jeshi mkuu hauwezi ukasema mimi sijui kama kuna wanajeshi wako huko na kuna mambo mengi ambayo siyajui. By the way, tunaelewa kuwa Kagame ana akili sana hata namna ya kujibu maswali ya hawa wanaomuuliza, kwa sababu tunakumbuka hata juzi hapa kuna hawa waandishi wa habari AFP ambao walikuwa pale, walimuuliza unaisapoti M23 au hauisapoti, naye akawauliza kwa nini na nyinyi hamuisapoti M23? Kwa sababu Paul Kagame ameiweka kwenye historia, na kitu alichokiongea amesema hawa wanaopigana pale sio Wanyarwanda, wanaopigana pale ni Wakongomani ambao wananyanyaswa, ni Watutsi wa Kongo ambao wananyanyaswa na Wakongomani ambao Wakongo wanataka hawa waweze kutoka pale, ndio hao wanaopambana. Kwa hiyo ameuchukulia hii, ameipeleka kwenye swala la kihistoria zaidi. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tunaweza kuheshimu mipaka ya wakoloni, lakini hatuheshimu haki za watu. Kwa sababu nakumbuka hili Kagame anatembea nalo ni kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye miaka ya nyuma aliwahi kuongea kuwa aliwahi kuilaumu Kongo, maana Nyerere alilaumu Kongo mwaka 96 kwa sababu tunakumbuka alianzishaga haya mambo ya kusema kuwa hawa Watutsi ni watu ni wakimbizi, alikuwa ni Mobutu Sese Seko, kwa sababu nafikiri aliona kuna movement fulani ambazo zinafanyika katika mapinduzi ya kumpindua. Kumbuke pia wakati hata kupinduliwa Mobutu Sese Seko ili aingie Laurent Kabila, tunakumbuka vizuri sana the way ambavyo Rwanda au Kagame alimsaidia sana huyu mzee Kabila katika kupindua utawala wa dikteta Mobutu Sese Seko, kwa sababu Kongo ilikuwa katika hali mbaya na ni ukweli ilihitaji kupinduliwa hii Kongo iingie kwa mtu ambaye angalau sasa tafanya mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu ilikuwa katika hali mbaya kwenye utawala wa Mobutu Sese Seko. Kwa nadhani Mobutu alishtukia zile movement kuwa hizi movement, lakini pia naona na Rwanda pia inahusika, ndio maana akaanzisha hiyo kusema hawa sasa wanaokaa mashariki mwa Kongo hawa sio Wakongomani, hawa ni Watutsi ambao wanatakiwa warudi kwao kwenye taifa lao la Kongo. Kwa hii ndio ambayo sasa Julius Kambarage Nyerere alikuwa analaumu, kwa sababu alisema kama tutaheshimu mipaka iliyowekwa na wakoloni tukaacha watu, maana hii mipaka ilikata na watu huko huko pia ikakata Mwingereza na Mjerumani na Mbelgiji hapo kati ya Rwanda na huku Kongo, kwa ikakata hii mipaka. Ndicho ambacho Paul Kagame amekuwa akitembelea kwenye hiyo kauli ya Julius Kambarage Nyerere. Ndio maana anasema huu mgogoro chanzo chake sio Rwanda, chanzo chake ni Wakongomani au ni Kongo ndio ambao walianza kuua raia wao wenyewe. Kwa hiyo sasa hii kauli ambayo Rais Paul Kagame ameiongea kuwa yeye hajui kama majeshi yake yapo pale Kongo ni kauli ambayo watu wameitafsiri tofauti. Sasa na je, wewe maoni yako ni nini kwenye hii kauli aliyoiongea Rais wa Rwanda Paul Kagame kuwa hajui kama wanajeshi wake au majeshi yake, vikosi vya askari viko pale Kongo? Kauli yako au wewe maoni yako ni yapi? Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika.